Nguva hakutaka mtu yeyote ajue utambulisho wake wa kweli. Haraka akapanda kutoka kwenye beseni la kuogea, akijaribu kwa hofu kuficha mkia wake. Mpenzi wake aliingia chumbani na akamkuta akiwa amelala sakafuni, amejifunika taulo. Kwa bahati nzuri, miguu yake ilikuwa tayari imerudi kama kawaida na hakugundua chochote cha ajabu. Walipokuwa kwenye miadi yao, ghafla akamkamata kamba na kuuma kipande kikubwa kwa pupa. Watu wote waliowazunguka waliganda kwa mshangao. Mpenzi wake alikosa kabisa cha kusema. Alikuwa na njaa sana na hakuweza tena kudhibiti hamu yake ya chakula. Walipoingia ndani ya jengo la maduka, ghafla alipiga kelele. Skrini zote za televisheni zililipuka kwa wakati mmoja, vipande vya kioo vikisambaa kila mahali. Alikuwa karibu kumwambia mpenzi wake ukweli, wakati daktari mmoja ghafla alipomtambua. Mara moja akamnyunyizia maji, akaanguka chini. Wakati ule ule, maji yalipomgusa, miguu yake ilibadilika na kuwa mkia tena. Mpenzi wake alisimama pale akiwa katika mshtuko mkubwa. Waandishi wa habari walimkimbilia, mwanga wa kamera ukimulika kila upande bila kukoma. Akiwa amejaa hofu, alitetemeka huku akimuita mpenzi wake, lakini yeye aliendelea kurudi nyuma, akiangalia bila msaada wowote walipokuwa wanamchukua. Muda mfupi baadaye, mpenzi wake naye aliletwa maabara, na kufikia wakati huo, yule nguva tayari alikuwa amefungiwa ndani ya tanki kubwa. Alijaribu kuogelea kuelekea kwake, lakini yeye akarudi nyuma kwa woga. Bila kuwa na chaguo jingine, polepole alizama hadi chini ya tanki akiwa peke yake. Masaa 12 baadaye, hatimaye aliachiliwa. Na ndani ya maabara, aliyebaki alikuwa ni yule nguva pekee. Mwili wake ulikuwa umejaa waya na umeunganishwa kwenye mashine, ukiwa na michubuko na majeraha kutokana na majaribio waliyomfanyia. Akiwa amejikunja pembeni, aliushika mkia wake na kulia kimya kimya. Kumwona akiwa katika hali ile kulimjaza hatia kubwa. Polepole yule nguva akainua kichwa chake na kumpa tabasamu la upole. Katika wakati huo, moyo wake ulivunjika kabisa. Haraka akamkimbilia na kumbusu kwa hisia nyingi. Ni hapo tu aligundua kwamba hangeweza kamwe kumpoteza. Haraka alimfunika kwa jaketi lake na kutoroka naye kutoka maabara, wakikimbia kuelekea baharini kwa kasi walivyoweza. Helikopta za kijeshi ziliwafukuza kutoka juu. Wawili hao wakakumbatiana kwa nguvu na kushiriki busu lao la mwisho. Kisha yule nguva akazama ndani ya bahari. Alimtazama tena na kumpungia mkono kwa upole kuaga. Mwishowe alirudi katika ulimwengu ambao kwa kweli ulikuwa wake, na yule mwanaume akaweza tu kusimama ufukweni akiwa amebaki na joto la kumbukumbu pamoja na hamu isiyo na mwisho.